Tena katika kipindi chetu cha J&R Chat. Na leo tunakuja na sio kitu kimoja, tunaweza tukaja tukasema testimony, lakini sio testimony sana. Kitu kimoja kikubwa ni kwamba tukiziangalia njia za Mungu, njia za Mungu ambavyo anaweza akataka kutuokoa kwenye mambo fulani fulani. Mara nyingi Rebeka, vitu ambavyo au solution ambazo zinatukuta huwa mara nyingi watu wengine wanachanganyikiwa au tunalia au tuna complain au tunafikiri ni shetani, lakini nimekuja kugundua kwamba njia za Mungu katika kumwokoa mwanadamu au kumfikisha mwanadamu kwenye sehemu anayotakiwa kuwepo ni tofauti tofauti. Hebu leo tuende ana hazichunguziki.
Yeah, mara nyingi hazichunguziki, yani tuseme
Kwa hiyo leo twende tujaribu kuongelea njia nyingi au za tofauti ambazo mwanadamu anaweza akakutana nazo, kumbe Mungu ameziruhusu ili ziweze kunini kumsaidia. Kwa mfano, nilikuwa naangalia kwenye hivi vitu vinavyopita pita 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 hivi, nikaona kitu kimoja kwamba kuna dada mmoja alikuwa anakwenda kazini, lakini akawa amechelewa. Alivyokuwa amechelewa, akaingia kwenye gari, inaonyesha ni kama Marekani. Kwa hiyo aingie kwenye gari ili awashe gari ya nini, awai kazini, na huku anapigiwa simu kwamba unatakiwa kuwa kwenye meeting. Kwa hiyo akasema I'm on my way, I'm coming. Lakini anawasha gari, gari yenyewe ilikuwa mpya, gari haiwaki. Anawasha gari, gari haiwaki. Alafu ujue sasa wanawake tunavyojoga kupanic, angekuwa mwanaume angesema labda angeanza kunotice tatizo ni nini. Kwa hiyo mwanamke akashuka tu kwamba kuona kwa nini sasa labda atoke kwenye gari atafute msaada, ile anatoka labda ndo arudi ndani, labda amtafute labda ndo mume au nani akumsaidia, si anakuta kuna mtoto mdogo, kumbe wakati yeye anatoka na mtoto wake katoka kamfata, kakaa nyuma ya gari. Sasa niambie, ile gari ingewaka na yeye ni lazima areverse ili aende kazini, nini kingetokea?
Angeua mtoto.
Angeua mtoto. Lakini unaona kwa pale yeye amelalamika, unaona ni gari imeharibika au gari imekataa kustart, na of course amekuwa very frustrated, lakini kumbe
Na mara nyingine unasema Mungu wewe uko wapi sasa?
ya sasa mm-hmm.
Na nimeomba asubuhi.
Lakini Rebeka, ambacho nimejifunza nafikiri kwamba wengi walikuwa wanafikiria kwamba ukishakuwa na Mungu au ukishakuwa mlokole au ukishakuwa unasali sana ya kwamba unaposali sana unategemea everything kuwa positive.
Au kishaomba. Mm.
Okay?
Yeah.
Ni kweli na ndivyo yani spiritually inavyokuwa na inavyotakiwa kuwa, lakini kwa sababu tuko duniani kuna vitu vingine ambavyo hatuvijui na hatuvioni. Mungu peke yake anaviona. Kwa hiyo anaweza karuhusu vitu vya duniani ambavyo vinaonekana sio vizuri ili aidha kukusaidia na ambacho kingekuwa worse au kukusaidia kupata the best.
Kibaya zaidi.
Umeona? Kwa hiyo nikijaribu kuangalia nasema okay, kuna vitu vingi sana.
Mm.
Naweza nikasema mimi kuna kipindi ambacho nilikuwa niko kwenye kazi moja ambayo ilikuwa ni kazi ya kutorment sana, yani ilikuwa ni kazi mbaya. Sorry kutumia kwamba kazi mbaya, kunaga kazi mbaya na kazi nzuri, lakini ilikuwa ni kazi ngumu ambayo it wasn't kazi ya kwangu mimi, yani kwa nilivyokuwa nafikiria.
Mm.
Lakini siku ya siku nimeenda kazini nikamkuta bosi wangu alikuwa anaitwa sijui ni mention asije akanisikia, lakini sijui atakuwa wapi sasa hivi. Alikuwa amekuwa mtu mzima sana kipindi mimi nakuja, lakini alikuwa anaitwa Karen. Nilikuwa natajijua Karen nani, alikuwa anaitwa Karen. Bwana, nimefika siku hiyo Karen sijui kakasirika nini from nowhere, Joyce, kazi basi, sitaki tena kufanya na wewe.
Mm.
We niambie, huko nchi ya watu nategemea hela kwanza, na ulikuwa unafikiria kwamba nikifanya kazi wiki hii nitapata hivi from nowhere. Na mimi hapo nilikuwa sijui sheria, kwa hiyo sikujua kama naweza kupata msaada kokote. Kazi ikawa imeisha. Kama mwanadamu nikasikitika sana, umeona?
Mm. Mm.
Nikaanza kuwaza kwamba "Ah, lakini Mungu, mbona nilikuwa naomba Mungu, mbona unajua nimetoka huko niko huku, kumbe Mungu alikuwa ananitayarishia nini, the best deal ambayo nilikuja kupata kazi ambayo ni ya permanent na nikakaa for a very very long time.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu huwa anatusaidia bila sisi kujua.
Mm.
2 weeks or 2 weeks or 2 months later nakuja kusikia Karen kumbe ali nini, alifilisiwa, akawa hana nini kampuni tena. Sijui alikuwa alipi tax, nafikiri mambo ya wazungu tena, atakuwa labda alikuwa alipi tax.
Mm. Mm.
Lakini all in all, duniani kuna vitu vingi tunavipitia eh?
Mm. Mm. Mm.
Vingi sana. Napenda huu mstari ambao unasema hivi kwenye wa Hili neno tena, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 unasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Mm. Mm.
Na kusema ukweli, kwenye mstari huu naweza nikasema napenda sana Waislamu ambavyo wao wana confess.
Mm.
Unajua Waislamu wengi ambao mimi ni marafiki zangu naongea nao, hakuna kitu, hata kama mnapanga kitu kwamba tutakutana kesho hivi.
Mm.
Unajua Rebecca, mimi na wewe tunaweza tukaongea tukaambiana, Joy nipigie simu kesho saa fulani, na tusimalizie Mungu akipenda.
Yeah.
Yaani sisi tunaongeaga kwa imani sijui zaidi, I don't understand.
Yani kwa imani, sio imani kuto, kwa sababu hata Biblia inatuambia, nadhani ni James aliandika akasema usifanye kitu bila kusema kwamba Mungu akipenda. Ipo kwenye Biblia, kwenye James aliandika akisema kwa sababu huwezi ukajua.
You see? Kwa hiyo hujui hata kesho yako ikoje, hujui dakika 5 zina nini. Lakini ukijaribu kupanga kitu, ninapokuwa napanga vitu na marafiki zangu hao ambao ni Waislamu, wewe usipomalizia lazima yeye amalizie, Mungu akipenda, Mungu akijalia.
Mm.
Umeona?
Yes.
Na hiyo inanifurahisha mimi sana kujua kwamba basi wao wanajua kwamba katika maindi zao they cannot do anything without God.
Kabisa.
Na nafikiri kwamba ni tufike sehemu kweli tujue kwamba kila kinachotokea sasa kama kwa topic ya leo ni kwamba ni Mungu, lakini Mungu anaruhusu kwa sababu gani?
Ni Mungu.
Na ndio maana mara nyingine watu wengine wanaweza hata waka criticize wakasema, kama una Mungu kwa nini hili baya likutokee? Eh?
Mm.
Hakuna. Angalia hata kama wakati wa nani, Ayubu, tukisoma Ayubu, eh?
Mm.
Ayubu naye si alitokea na mabaya mpaka akaumwa.
Mm. Alitokea na mabaya, yes, na lakini baadaye alikuja kupata double portion.
Hey, double. Exactly.
Mm. Mm.
Lakini kumbe ndio natufundisha hivi, tunapokuwa tunapita kwenye magumu, tunapokuwa kuna kitu kimetokea, hebu tuanze kustop, kuanza kucomplain au kulaumu watu kwanza, kwa sababu mara nyingine we don't know kile ambacho Mungu amekiweka behind or in front of us ni nini.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Tumjue Mungu sana ili tuweze kujua kwamba njia zake kwetu ni kubwa tena hazichunguziki.
Njia zake. Mm. Na mapenzi yake.
Mm?
Mm. Unajua mimi Joy, kitu ambacho nimejifunza hivi karibuni ni kwamba watu wengi tunamjua Mungu ni yani kwamba ni Mungu wetu, lakini mara nyingine hatujui intention za Mungu, kusudi la Mungu, wema wa Mungu, yani tunashindwa kutafakari to the point kwamba tunapopatwa na matatizo tukakaa chini tukasema yes, lakini kwa jinsi Mungu alivyo mwema, kwa jinsi Mungu anavyoniwazia mema, haya yamenipata sio kwa sababu Mungu anipendi, sio kwa sababu Mungu anijali, bali kwa sababu ya pendo lake ndiyo yamenipata haya.
Mm. Mm.
Yaani ukifika hapo, I'm telling you whatever goes through, yani kitakachokupata hakitakutani. Nani nilikuwa naangalia hapa chini, nilikuwa naangalia wakati unaongea Joy, nikakumbuka habari za wana wa Israeli wakati wanatoka Israeli.
Mm. Mm.
Wanasema ile distance ambayo walikuwa wasafiri ilikuwa ni mwendo tu, ni kama wa siku, yani sio mwezi, hata mwezi haufiki.
Kwa 40.
Wangekuwa no, yani haikuwa hata siku 40, ilikuwa chini ya siku 40 mwendo wa kwa kutembea, wangeweza kutembea, lakini Mungu akawazungusha.
Mm.
Sasa nikisoma hapa kwenye Kutoka 13 mstari wa 14 anasema, lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. Umeona kwa nini Mungu aliwazungusha? Kuna sehemu iliandika kwa sababu walikuwa sio watu wa vita. Wangefuata ile njia ambayo ni ya moja kwa moja, wangekutana na mataifa ambayo walikuwa ni watu wa vita. Kumbuka hao walikuwa wanatoka utumwani, hawajawahi kushika silaha ya aina yoyote, walikuwa hawajui, hawana mbinu yoyote ya kijeshi, wakati mataifa mengine yamepigana kwa muda mrefu.
Mm.
Kwa hiyo wangeweza kupigwa wakamalizwa. Kwa hiyo Mungu akasema ngoja niwazungusheni ili mfanye.
Mm.
Na ndio sisi katika maisha yetu kuna vitu Mungu kweli anatuzungusha, kuna vitu tunaona vinachukua muda mrefu haviondoki, kuna vitu ambavyo tunavipitia experience yetu ya kibinadamu inakuwa mbaya, lakini kiroho kuna kitu Mungu anakifanya.
Yeah.
Unaweza ukawa mkakamavu, ikakujenga imani, ikakusogeza karibu na Mungu, ingawaje mwili unateseka. Na ndio maana mimi nasema, unajua kwa nini wanadamu wengi tunalalamika? Kwa sababu tu ya mateso ya mwili, wala sio mateso ya roho. Umesha kumsikia mtu analalamika mateso ya roho?
Mm.
Ni mateso ya mwili ndio ambayo tunalalamika, oh Mungu mimi Kwa nini mimi sijaongezwa cheo? Kwa nini sina kazi? Wengine wana kazi, wengine sijui wana hivi. Alafu ni zaidi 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 sana, kwa sababu tunaangalia wengine. Lakini kama tungemwangalia Mungu na kusudi lake alilonalo, kwa kweli tungekuwa kama huo mstari unaosema kwamba shukuruni kwa kila jambo, tungekuwa wepesi sana kushukuru kwa kila jambo, sababu tungekuwa tunajua ili Bwana limenipata, Mungu ana kusudi jema. Bwana Mungu, mimi nakushukuru.
Yeah. Na ndio maana mimi ninachosema hata kwenye mabaya tukiweza kumshukuru Mungu kwenye mabaya, na mpaka mtu ambacho nimejifunza the moment unafika sehemu unaanza kumshukuru Mungu kwenye negative things, unaona utashangaa vitu vinavyo change, kwa sababu hatuwezi kuongea.
Utashangaa sana.
Mimi siwezi kutestify kitu ambacho sijakiona. Mimi nimeona kuna time ambayo nilikuwa nafika, hebu tuangalie hata kama kipindi cha COVID. COVID ilivyokuja ilikuja kama very bad thing, na it was very bad thing, na watu walipoteza ndugu, watu wengi walikufa kipindi cha COVID.
Yeah.
Lakini jana, nafikiri jana au ni juzi, nilikuwa niko kwenye gari, tulikuwa tunaongea na huyu aliyekuwa anaendesha, akaniambia hivi, unajua kipindi cha COVID watu wametengeneza pesa kuliko vipindi vya kawaida nyuma. Kwa hiyo kuna vitu vingine mara nyingi hata ukiangalia hata kiduniani kwamba kila bad thing au kila disaster huwa inasaidia watu fulani fulani kutengeneza pesa more, na kila ubaya ndio unafanya watu wengine waende vizuri, na bila ubaya. Na ndio maana nikikwambia nchi zilizoendelea au kuna watu fulani fulani ambao wanatengeneza ubaya ili waweze kupata biashara. Hiyo ni kweli, hiyo ninajua. Ni hiyo tulikuwa tunasoma, nafikiri nilisoma nilipofika huku, kuna kozi nilikuwa nafanya, nikashangaa sana, ikasema hivi kwanza hao ambao ni nchi zilizoendelea wao ni kama ndio viranja wa dunia, eh? Kwa hiyo kuna kipindi ambacho wanaangalia hizi takwimu hizi, na ndio maana nilikuwa nashindwa kuelewa kwa nini watu tunakuwa tunahesabiwa hesabiwa, kumbe kuna a certain number ikifika wanasema kwamba no, dunia inaelemewa, kwa hiyo lazima wengine wafe ili wengine waishi. Unaona? Na nilikuwa nashindwa kuelewa ile nikisikia kufa kufaana, na ndio maana vitu vinatokea, disaster zinaweza zikatokea kweli, zingine ni natural disaster, lakini zingine zinatengenezwa ili tu kuweza kunini, kupunguza watu. Sasa hiyo anaijua Mungu kwamba je, huwa ni shetani tu anaingilia kazi ya Mungu mara nyingine, kwa sababu tunaposema hivi ni kweli tunatakiwa tujue kwamba kama uko na Mungu na unamtegemea Mungu, you have to believe kwamba kila kinachokupata wewe Mungu ameona, na ukijua kwamba anakifahamu, ukijua kwamba shetani hamzidi nguvu Mungu, ina maana kama ni kitu ambacho shetani amekitengeneza alafu tu anataka akutese, Mungu anaweza kumstopisha.
Anafahamu.
Umenielewa? Lakini kama Mungu amekiruhusu, amejua kwamba namwacha huyu afanye hivi kwa sababu mimi mtoto wangu nitampa hiki au nitamfanyia hivi, then it means we shouldn't worry.
We shouldn't worry.
Umeelewa? We shouldn't worry. Na ndio maana unaweza ukakuta kwamba mtu mwingine ambaye anaweza kawa anakupangia mabaya, yule nataka kumuua, yule nataka afe. Kwa kusema ukweli, ukiwa uko na Mungu wako vizuri, kwani kufa kunatisha? Kufa ni faida, imeandikwa kwenye Biblia, kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Kwa hiyo mtu akifikiri amekuua amekumaliza, kumbe umeenda kwa Mungu. Umeona? Hivi ni wewe ndio ulikuwa unaniambia tulikuwa tunaongea au ni nani, ukasema kwamba unajua mtu kufa haimtishi Mungu wala haimshtui.
Na jana nilikwambia kuna ile clip nimeiona nikakubaliana naye sana kwa sababu na mimi huwa naionaga tu ni hivyo, kwa sababu Mungu yupo hapa duniani ananiona, nikienda mbinguni naenda kuwa na yeye.
Yeah.
Kwa hiyo Mungu yeye inamstusha nini mtu kufa?
Hastuki. Kwa hiyo ina maana yuko na wewe hapa.
Ni sisi ndo ambao tunastuka.
Yeah.
Wanaostuka ni wanadamu, labda ni mama yangu amefariki, dada yangu, sijui mke wangu, sijui. Lakini kwa Mungu wala yani ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ndio maana mimi namwambiaga watu what is the nani, ndio maana ule hata ule mstari unaosema kwamba umuogope atakayeua roho kuliko atakayeua mwili.
Mwili na nafsi, yeah.
Anayeua mwili anapata faida gani? Kwa sababu wewe tu you're moving from, yani ni kama umeruka nani, umetoka sebleni umekuja jikoni, au umetoka jikoni umeenda sebleni.
Amekuhamisha.
That's what happens
The only problem is kama unatoka sebleni unaenda
chooni.
kwenye shimo chooni. Hiyo ndio problem. Lakini ukiwa na uhakika wa kuishi vizuri na Mungu, kwa kusema kweli, Rebecca, naweza nikakwambia hakuna baya linalokuja kwanza bila wewe kujua, na ukishajua then you won't complain.
Mungu hakuna. You won't complain.
Na kwa umewatumia
Mi nadhani vile vile kingine Yaani zaidi ya kujua kwamba hatujui intention za Mungu ile, yani kabisa ikawa deep down in our soul we know kwamba Mungu Bwana kwenye hili Mungu anakusudia mema, hatujui hicho, lakini vile vile tunashindwa kujua uwepo wa Mungu.
Yeah.
Ndio maana unamkuta mtu akiwa na matatizo ndio anauliza Mungu yuko wapi?
Mm.
Kama Mungu yupo, mbona ameacha hivi? Mbona kama Mungu anasikia, mbona hasikii?
Mm.
Mbona hajanisikia? Lakini unajua Mungu wanasemaga, mimi napeleka ule mfano wanaosemaga kwamba ukiwa kwenye mtihani mwalimu ananyamaza, na kuangalia tu. Umeshamwonaga mtu anasimamia mtihani alafu tena aanze kukupa maelekezo? Anakupa maelekezo mwanzoni, alafu ananyamaza mpaka umalize mtihani, anakuambia bado dakika 5, haya kusanya karatasi.
Exactly.
Sasa wakati unafanya mtihani wewe, na mara nyingi mimi saa nyingine huwa hata unasahau kama kuna mtu anakusimamia, si ndio?
Mm.
Unazama kwenye mtihani wako. That's how we need to be, na kujua kwamba yupo around, siwezi kufool around, I have to concentrate on the task I have.
Mm.
Lakini sema sasa ndio hiyo hiyo nani, nadhani ni nini mimi ninavyosema, tukimwalau Mungu afanye atubadilishe sisi, then tunaweza tukafika hapo mahali. Lakini tukiwa tumebadili sisi wenyewe tunataka tuwe jinsi tulivyo, ndio tunajikuta kwamba tunakuwa confused tunapofika kwenye majaribu mengi, tunakuwa tunawaza mengi, tunamwazia Mungu mabaya. Kwa hiyo kwa kifupi, wapendwa, leo tulikuwa tunataka tukukutia moyo wewe unaipita kwenye njia majaribu mbalimbali.
Nilikuwa nataka niutafute ule mstari Rebeka, ambao unakumbuka tulisoma zamani sana, ule uliosema kwamba Mungu ameumba ubaya, ameweka ubaya siku ya ubaya. Yaani ubaya na uzuri Mungu pia amevitengeneza. Na Mungu huwa anaruhusu ubaya siku ya ubaya na wabaya siku ya ubaya, kitu kama hicho. Point yangu nataka kusema ni hivi.
Yeah.
Yaani sisi nia yetu tukiwa tunajua kwamba maisha yetu yanakuwa run na Mungu peke yake. Hata ikitokea kitu kibaya, hatutaogopa knowing we are with him.
Yeah.
Umeona eh?
Hatutaogopa mabaya kwa maana wewe upo pamoja nasi.
Hatutaogopa mabaya. Na tunajua kabisa kwamba kumbe Mungu ameruhusu siku za ubaya zipo. Ukijua siku ya ubaya nakwambia hivi, siku ya ubaya ufanye nini?
Yeah.
Ufikiri, sio?
Tena umeambiwa na usimame ili uweze kushinda hiyo siku.
Ehe. Yeah. Kwa hiyo ninachotaka kumpa mtu mmoja moyo ni hivi. Chochote unachoweza kuwa unapitia sasa hivi, hebu usianze kujilaumu. Maana condemnation ni ya shetani. Ile unaweza kufika sehemu ukaanza kuwaza, oh, labda nisingefanya hivi au fulani asingenifanyia hivi.
Yeah.
Usipojilaumu wewe, utalaumu mwingine. Na zote hizo ni dhambi. Hata unavyojilaumu wewe, wewe ni mali ya Mungu. Kwa hiyo humfurahishi Mungu. Kikubwa ujue kwamba hiki kilichopo au kila ambacho tuna go through, jamani, kitapita. Hakuna jaribu linalokaa forever.
Itapita.
Na kama litataka kukaa forever, hakuna mwanadamu anaishi forever. Hiyo ndio mimi kitu nasemaga. Kwa hiyo ipo siku lisipotaka kuondoka voluntarily litaondoshwa by force kwa mimi kuondoka.
Kabisa. Kimojawapo kitaondoka. Sasa mstari wa mwisho kabla hatujaondoka ni mstari wa Warumi 8 mstari wa 28, ni one of my favorite scriptures in the Bible. Inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwa hiyo umeona wale wampendao. Kwa hiyo kusiri ipo katika kumpenda Mungu.
Kabisa.
Utakapompenda Mungu, Mungu atafanya kazi pamoja na wewe katika kukupa mema.
Na wewe.
Na anasema katika yote, yani katika mambo yote. Hapo ni mambo mabaya na mazuri.
Na mazuri.
Mungu anayatumia kuyafanya kazi kwa ajili yako. Lakini sisi tunatakiwa tumpende na tujue kwamba tumeitwa kwa kusudi lake, na Mungu atayafanya yote yawe mema kwetu in the end.
Kabisa. Amen.
Amen. Basi wapendwa, tunawapenda sana, msiache kusubscribe, kushare na wengine, na vile vile kulike na kucomment.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.